Njooni walokole, njoo, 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 njooni, njooni niwaambie kitu. Yesu sio Kristo. Ndawafundisha Kristo ni nini. Yesu, ukichukua Biblia original ya Kiebrania, original Bible ya Kiebrania na hata iliyotafsiriwa ya Kilatino, na zipo ukitaka unapata, inamtambua Yesu kama Lucifer. Yesu ndiye alikuwa akiitwa Lucifer, sio Kristo, sababu Kristo ni kitu kingine kabisa, nakifundisha kwenye video hii. Na Lucifer, kabla hujapaniki, Lucifer manake nyota angavu ya asubuhi. Weka hiyo pembeni. Sasa watu wanavyotengeneza dini wakaanza kusema, walipokuja kuanza kutafsiri Biblia mwaka 1611 wakati King James anatafsiri Biblia, wakaanza Yesu kumuita Kristo kwa lengo maalum. Kwa sababu ni hivi, Kristo ni uelewa, sio mtu. Lakini wao walitengeneza figa iwe ndio utambulisho wa watu wa dini fulani wanavyotengeneza dini. Kristo sio binadamu, ni uelewa wa juu ndio unaitwa Kristo au wanaita Christ consciousness. Kwa hiyo wakachukua sasa mstari unaosema Kristo ndiyo njia pekee ya kufika mbinguni, wakasema Yesu ndio njia pekee ya kufika mbinguni. Unaona hiyo twisting? Yesu ni binadamu, aliishi miaka hiyo na alikuwa anaitwa Yeshua, sio Yesu. Hata kama hakuna ushahidi wa archaeological evidence, tunaassume sasa alikuwepo, na kwa sababu mafundisho yake yalikuwa preserved na au watu walioandika hayo mafundisho wakasema alifundisha mtu fulani. Yeye alifundisha watu kuishi katika upeo wa juu, ufahamu wa juu. Ufahamu wa juu ndio unaoitwa Kristo au Christ consciousness. Ufahamu wa juu ndio ufahamu wenye upendo, ufahamu wa upendo, utajiri, kujua kwamba wewe ndio kila kitu na una kila kitu na kwamba wewe unatosha na kwamba wewe ndio Mungu. Hiyo ndio inaitwa ufahamu wa Ukristo, yani Ukristo au Christ consciousness, sio mtu. Na huko ndio kwenye uponyaji. Utakapoishi huko utakuwa umemponya huyo mtu wa ndani, mtoto wa ndani, kuishi katika uelewa wa juu. Kwa hiyo unahitaji Ukristo, humhitaji Yesu. Yesu alikuwa akiitwa Lucifer, ndio sifa yake, nyota angavu ya asubuhi. Wewe unahitaji Ukristo. Ukristo ni uelewa, kuishi katika uelewa wa juu, kuishi bila hofu, wasiwasi, chuki, tamaa, uchoyo. Huo ni ufahamu wa chini, ndio unaozalisha hizo hisia, na ndio huko kunaitwa Jehanamu. Kwa hiyo unasema Kristo ndio njia pekee ya kufika mbinguni. Mbinguni ni wapi? Kwenye crown chakra, kwenye uelewa wako wa juu, kwenye chakra yako ya saba huku juu ndio kunaitwa mbinguni. Mbinguni wapi? Luka 17:21 inasema mbingu iko wapi? Ndani yako. Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kuishi katika uungu ni kuishi katika uelewa wa Kristo. Kristo ni nini? Kristo sio mtu, Kristo sio Yesu, Kristo ni uelewa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye uelewa wa juu ana Christ consciousness. Biblia haijawahi kusema Yesu atarudi. Hizo ni tafsiri za kihuni zilizochomekewa baadaye. Original text inasema Christ will return. Christ ni nani? Christ ni consciousness. Uelewa ndio unaitwa Kristo, sio mtu.
Hivi wewe inakuwaje unasema kuna Myahudi amekuponya dhambi zako, anakuokoa, anakuponya magonjwa? Yaani does it make sense to you? Inakuingia akilini? Haikuingia akilini, eh? Hey, mpinga Kristo sijui nini. Mimi nina Christ consciousness. Mimi niite mpinga Yesu. Utakuwa umenitendea haki. Nilikuwa tuna share chumba zamani nikiwa Olevo na jamaa yangu mmoja ustadhi. Sasa asubuhi ile, unajua Arusha kibaridi kile cha asubuhi, unaamshwa ile saa 11 si 12 kwenda kuswali, afu kile kibaridi kimekolea, umeshajifunika blanketi pale. Tulikuwa mpaka tuna mablanketi ya umeme yani. Anakuja ustadhi, bwana yeye ustadhi, amka amka bwana. Jamaa anasuasua, akisuasua anaambiwa utakufa siku moja, pumzi hiyo isikupe kiburi, utakufa. Jamaa akishaambiwa hivyo anaamka chapu, huyo anaenda anatawadha, anaenda zake jidi. Okay, sasa mimi sio kwamba na criticize, lakini ninachosema ni hiki: anayekuja kukujaza uhofu, uoga, utakufa, si pumzi nini, anaishi kwenye uelewa wa chini. Katika uelewa wa juu mbinguni hakuna hofu ya kifo, hakuna hofu ya nini. Hiyo ndio inaitwa Christ consciousness. Kwa hiyo Kristo sio mtu, Kristo ni uelewa. Kwa kitu chochote kinachokuweka katika uelewa wa chini ni kimekuweka jehanamu, kwa sababu ile kuishi katika hofu, wasiwasi, aibu, hatia ndio kuishi jehanamu. Kwa wanakuja watu kwenye comment, pumzi hiyo inakutia kiburi, utakufa sijui nini. Kwani ukienda kuswali hautakufa? Ukiswali usiposwali utakufa? Au kuna nini kinabadilika? Sasa kwa nini uishi kwa uelewa wa chini? Summary, namalizia ni hivi: mbinguni ni top kwenye crown chakra. Christ consciousness ni uelewa wa juu unaokufikisha mbinguni, unaokufanya uishi mbinguni. Christ consciousness ndio maana yule mstari kwamba mtu hafiki mbinguni ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Mimi nani? Watu wakapachika papa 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 mara Yesu. Kwa tunamhitaji Yesu. No, unahitaji Kristo. Kristo ni nini? Christ conscious, uelewa. Kristo ni uelewa wa juu. You understand? Cheers.